Asanteni sana watazamaji wetu wa Shani TV kwa kuendelea kufuatilia channel yetu, na leo tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia maisha ya chuo kwa ujumla. Unajua leo tutazungumzia chuo, yaani ni maisha gani ya chuo. Tutazungumzia chuo cha TASUBA. Unajua nini maana ya TASUBA? TASUBA ni chuo ambacho kipo Tanzania na ni chuo ambacho kinajihusisha na mambo ya sanaa kwa ujumla. Na leo tupo na mwanafunzi wangu hapa anayesoma katika kile chuo, atatuzungumzia hicho chuo labda kinajihusisha nini na nini, maanake tumekuwa tukisikia tu jamani kuna TASUBA, yaani ni chuo ambacho kina sifa kubwa sana yani Tanzania, umeona. Na ukija kuzungumzia labda kuna upande kwamba kuna wasanii wakubwa, yani ukishamuona msanii mkubwa labda katika hii Tanzania labda kuna aina fulani hivi ya skeni unaweza kusikia labda amepitia katika kile chuo. Kwa hiyo mwanafunzi wetu hapa ambaye anatokea katika kile chuo atatuelezea labda habari yako mwanafunzi wetu kutoka TASUBA.
Salama kabisa, naitwa Elia Wellah, ila kwa jina la kisanaa nalolitumia natumia Wellah, ambayo unaweza ukanipata kwa jina la Director Wellah.
Labda unaweza ukaanza na kutuelezea nini maana ya TASUBA.
TASUBA, nikianza na neno TASUBA. TASUBA, kirefu cha TASUBA ni Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo.
Asante sana kwa kutuelezea labda sana, labda unaweza kutuzungumzia labda kile chuo sana sana ni of course wote nasikia kwamba kuna nini, unakuta kile chuo ni chuo ambacho kina performance sijui kuna yaani ni chuo hii sanaa ambayo inapatikana pale imebase kwenye kitu gani? Kwa sababu kuna siku kama nakumbuka nishai kufika pale ya nikakutana na watu wameshika kamera nini, akina wasichana wadogo wadogo wako pale. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba yani sanaa ambayo inapatikana pale imebase kwenye kitu gani?
Pale pana kozi tatu, ambayo ya kwanza naweza nikaanza na Film and Television Program, ambayo ndio hiyo inajihusisha na mambo ya media. Alafu ya pili, kozi ya pili ni Sound and Music Production. Alafu kozi ya tatu Performing and Visual Art. Hizo ndio kozi ambazo zinapatikana pale.
Na wanafunzi wote ambao wanabidi wawepo pale ni wanafunzi wengi labda, yaani ni yeyote tu ambaye ameamua tu mtaani kwamba nataka niende nikasome kwenye kile chuo labda cha TASUBA labda ambacho si kipo Bagamoyo, nasema labda niende nikasome Bagamoyo, ni lazima uwe na sifa zipi za kufika?
Ndio.
Yaani kwamba mtu mpaka afike pale inabidi awe na sifa zipi? Kwa sababu nakuta mtaani watu wanaongea kwamba halo, yaani ili ufike pale Bagamoyo labda lazima ufike labda form 4 au kwamba upitie wapi advance, umeona, au kwamba uwe tu umetoka tu darasa saba, yaani ni sifa zipi ambazo zinakupeleka pale labda TASUBA?
Ndio. Hapo naweza nikaanza na kwanza, tukianza kuna wale ambao wanakuwa wamechaguliwa na serikali moja kwa moja, wakitoka form 4 wanachaguliwa. Kwa hiyo wale moja kwa moja wanakuwa wameletwa na serikali ambao tunaita kama TAMISEMI. Alafu kuna wale wa upande wa pili ambao ndo wale unaweza ukaapply mwenyewe, unaweza ukawa umemaliza form 4 miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo unaomba kupitia mitandao yetu ya kijamii, unaomba kujiunga na chuo, ambapo kule kwenye mitandao ya kijamii kuna form zinapatikana kule.
Labda sawa, nahisi hapo nimekuelewa kidogo.
Ndio.
Labda yaani kwa mfano labda sanaa, kile tunazungumza kwamba ni chuo cha sanaa Tanzania, ni chuo ambacho labda wewe unahisi kwamba yani pale ni nahisi ni kama kisima cha wasanii hata wakubwa wanafika pale wanapata baadhi ya idea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda ni kumbukumbu gani ambayo huwezi kuisahau kwamba kuna msanii mkubwa pale ameshawahi kufika pale ambaye alikuja labda kwa ajili ya kukuza sanaa yake, au ni msanii yupi mkubwa ambaye amepitia kile katika kile chuo? Labda watu wanachukulia tu kwamba mtu lazima tu uwe umezaliwa na kipaji, lakini kuna watu najua kwamba wanapitia kile chuo na wanakuwa wakubwa Tanzania.
Ndio.
Labda ni yupi huyu labda msanii au wasanii wetu ambao unaweza kama amepita pale?
Kwa kuona kwangu kwa kadiri ya mwaka takribani mwaka mmoja nimekaa pale katika chuo cha sanaa Bagamoyo. Ni wasanii ni wengi wakubwa wanakuwepo pale. Pia kuna zile performance unakuta ni matamasha makubwa pale, wanaalikwa wasanii mbalimbali pale. Kwa hiyo naweza nikasema hata Diamond pale Kuna kipindi kapitia pale, kama tuseme takriban mwezi mmoja kasoma pale short course, alafu akaenda kujiendeleza. Pia kwenye hayo matamasha tunaweza tukakutana na wasanii mbalimbali, wakina Mario nao unaweza ukakutana nao pale, au wasanii wa Singeli, Dulla Makabila pale unakutana naye, wasanii mbalimbali tofauti tofauti.
Hapo labda nimekuelewa. Swali langu lingine labda tuseme, yani kwa mfano naweza nikasema kwamba kile chuo ni chuo fulani ambacho of course kila mtu anajua kile chuo ni chuo kikubwa Tanzania, umeona?
Ndio. Ndio.
Labda naweza nikasema ni chuo chenye jina kubwa sana Tanzania, umeona?
Ndio.
Lakini na ndipo pale ambapo sanaa zinakuwa zinafanyika.
Ndio.
Labda hauoni umuhimu wote labda kile chuo kuwa na chaneli yake, labda ambao yani hizo channel kwamba ingekuwa hata kwenye vingamuzi vyetu hivi ambao tumekuwa tukivitumia majumbani kwetu, labda Azam TV, labda channel ikawa kwenye nani, kwenye hizo media, kwa sababu of course yani kwa mimi ukiniambia kwamba ya hiyo TASUBA ina channel kubwa sana, ni labda sina majibu sahihi, lakini labda wewe unazungumzaje kwenye swala la hilo kwamba chuo kama kile pale kimiliki channel kubwa kwenye labda kwenye Azam TV, yani kwenye media ambapo watazamaji wengi na wafuatiliaji wengi watakuwa wanafuatilia kwa undani zaidi.
Kwa upande wangu, yes, hujakosea kusema kuwa hadi sasa kufikia sasa chuo hakina media yoyote ambayo unaweza ukasearch hata huko Azam TV ukaipata. Yaani mpaka sasa hakuna hiyo media. Lakini takribani kama wiki mbili zimepita ndio nilikuwa naona kuna hiyo issue inaendelea, inataka kuanza kuwa kuanzishe hiyo Tasuba Media. Kana kwamba unaweza ukafanya zile kazi za sanaa mbalimbali, wanafunzi wakafanya kazi za sanaa alafu wakarusha kwenye hizo media. Pia kuna mpango tena wa kuanzisha Tasuba FM. Tumekuwa hatuna media, lakini kuanzia sasa najua baada ya muda mchache tutakuwa na hiyo media.
Bwana, sasa labda tumalizie mada yetu. Ngoja nikuibie siri moja labda. Mimi pia ni mwanafunzi ambaye nimepitia kile chuo cha sanaa. Na ndio maana unaniona nipo hapa labda. Huyu ni mwanafunzi ambaye yaani yupo katika chuo ambacho mimi nimefika mpaka hapa. Mimi unaweza kanitafuta labda naitwa Director Shandi. Kwa hiyo nilikuwa namhoji mwanafunzi mwenzangu, yaani kwamba kile chuo kina advantage nyingi sana. Yaani kwa mfano mimi mpaka hapa nilipofika ni kwamba nimesoma kile chuo mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo jamani, watazamaji wetu wa Chali Media, unakaribisha sana kufika katika kile chuo, kwani unaweza ukapata mafunzo. Si mpaka ite kwamba umechaguliwa na serikali, lakini unaweza uka-apply kwamba kwa miezi michache mingapi, unakuwa na wewe ni mmoja wa watu ambao wamepitia katika kile chuo. Asanteni sana. Labda kwa kumalizia, labda unakizungumziaje chuo? Labda tumalizie kwa kumalizia chuo unakizungumzia leo.
Kwa upande wangu yani nasema asante sana, hata Mwenyezi Mungu namshukuru sana kwa kufika na kujiunga katika chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo. Ni mmoja wapo ambaye nafanya kazi za video production kama music production, pia na documentary. Pia naweza nikasema ni producer wa muziki, na produce beat, pia graphic design, natengeneza covers, posters mbalimbali, logos, yeah, of course kitu kama hicho. Ninasema tu asante. Yeah, pia naishukuru hata Chali Media kwa leo kunipa nafasi mimi ya kufika hapa Chali Media, sio kitu kidogo. Tuendelee kusubscribe channel yetu Chali Media pale YouTube, pia na katika mitandao mingine kama Facebook, Instagram, unaweza ukatupata kwa Chali Media au Chali TV.